Habari, naitwa Veronica Tobias Hekwe, ni kiongozi au mkurugenzi wa Nika Group Enterprises. Leo tuko hapa tunatengeneza vimiminika visivyokuwa na kilevi vinavyotokana na matunda kama juice, smoothie, mocktail pamoja na tende shake. Nika Juice Bar ni watengenezaji bora wa vimiminika visivyokuwa na kilevi, na tunatengeneza juice ambazo hazimsubiri mteja. Na maana ukifika unapata kuna tunda, utakuta kuna barafu kwa mtu ambaye anapenda juisi za baridi, unaandaliwa vile ambavyo unapenda, unataka na sukari, bila sukari. Leo tumefurahi kuwahudumia watu ambao wana kikao hapa katika ukumbi mkubwa sana wa Nyerere International Conference. Yes.
Okay, na biashara yenu inapatikana sehemu gani?
Tupo Makumbusho, Makumbusho Kijitonyama, tupo jirani na ATM ya NMB.
Okay. Majukwaa kama haya tofauti na hili la JNICC leo, lakini pia najua mnakuwa kwenye majukwaa tofauti tofauti. Kwenu nyinyi yanawanufaisha vipi?
Tunanufaika kwa sababu lengo kubwa ni kufanya watu wengi waweze kuhamia kwenye kutumia vimiminika ambavyo ni natural, ukiachana na ambavyo wanatumia vimesindikwa na kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunanufaika kwa sababu tunakutana na watu wengi tofauti tofauti, na pia biashara yetu ina expand, inakuwa na watu wanaweza kututambua. Kwa hiyo watu wengi unakuta tunavyokutana hapa, anakuwa na event sehemu nyingine, nasema wale watu ambao niliwaona pale kwenye ile event au kwenye harusi nahitaji kuwapata. Kwa hiyo tunakuwa tunagawa business card au kupitia mtu ambaye tumekuja kumpatia huduma anatuunganisha na mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa rahisi, ndo sisi tunanufaika kwa njia hiyo.
Okay. Unafikiri kitu gani ambacho nyinyi kinawatofautisha na wafanyabiashara wengine wa juisi? Kwa sababu tunajua kuna wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara kama yenyewe, mna kitu gani cha utofauti na wenzenu?
Kitu ambacho kikubwa kinatutofautisha, kwanza tunamjali mteja. Alafu yani ukianzia ofisini, mteja anayekuja ofisini na hata tunapowafikia watu ambao kwenye semina mbalimbali, tunamhudumia mteja aridhike. Mfano, labda kuna wale ambao tunawafikia maofisini, mteja kama amenungunika au hajapenda juisi, sisi tuko tayari kuingia hasara kwamba hiyo juisi itarudishwa, tutamtengenezea ingine kwa gharama yetu, tutampelekea. Kwa hiyo sisi tupo tayari kumlinda mteja na tunahakikisha tunaandaa vimiminika vyetu katika mazingira safi na salama, na kama hivyo unavyoona maji hatutumia kuchemsha au ya visima au ya bomba, tunatumia maji ambayo yametoka kabisa, yametengenezwa viwandani. Kwa maji masafi, mazingira safi, na tunamhudumia mteja kwa tunatoa customer care nzuri actually. Yeah.
Okay. Mpo tu Dar, mjafikiria pia kwenda mikoani labda, kwa sababu kuna watu ambao wanawaona hapa Dar wanatamani kupata bidhaa hizi kwa mikoani?
Tupo Dar es Salaam kwa sasa hivi, lakini mwakani tunatarajia kufungua matawi baadhi ya mikoa. Kwa hiyo kwa sababu tuna Instagram page, mara nyingi tumekuwa tukiwa invite wateja waweze kutembelea page yetu, na kila mwisho wa mwezi huwa tunatoa zawadi kwa wateja, huwa tunatoa punguzo la juice, au wakati mwingine tunatoa zawadi kama karanga, tunaweza tukatoa zawadi ya ndizi, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunashauri wateja wetu waweze kutembelea page yetu ya Instagram ambayo ni Nika Group Enterprises, au unaweza kuandika Nika Juice Bar ukaweza kupata matangazo yetu na maelekezo yote pale.
Okay, baada ya miaka 5 ijayo unaiona hii biashara yako itafikia wapi? Kuanzia mlipoanza mpaka miaka 5 inakuja.
Yeah, baada ya miaka 5 tunahitaji kiweze kuwa kiwanda kikubwa sana ambacho si Dar es Salaam tu bali na mikoa mingine, lakini pia na nje ya Tanzania. Tunaamini kwamba inawezekana kwa kuanza na kidogo, chochote kilicho kikubwa kimeanza chini. Kwa hiyo hata kufikia hatua hii ilianza kidogo sana. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kuwa na viwanda mikoa yote ya Dar es Salaam, ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania tuweze kuwa na viwanda ambavyo vinachakata vinywaji vimiminika ambavyo ni vya hapo hapo. Mtu anafika anapata juisi yake, lakini pia tunaweza tukafanya delivery na sehemu zingine zote, wakajua kwamba inawezekana kama unavyochuma mchicha na kwenda kupika, pia na juisi nikapata ya hapo hapo kutoka kwenye tunda nikapata, tofauti na ambayo inasubiri mteja.
Okay. Wafanyabiashara wengi ambao wanadeliver bidhaa zao kwa wateja wanapitia changamoto kubwa sana, hasa pale wanapomfuata mteja ameagiza kitu afu amekipeleka, lakini mteja amepotea ghafla. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inawakuta wafanyabiashara ambao wanafanya deliver. Kwenu wenyewe ni changamoto ipi kubwa ambayo imeshawahi kuwakuta au unadhani inawasumbua sana kwenye hizi biashara zenu?
Changamoto ambayo inatukuta ni pale ambapo kwanza wateja wengi hawaelewi kwa habari ya kulinda afya. Changamoto kubwa, unaweza ukamtengenezea mfano mteja juice, ukamwekea labda akaomba sukari, ukamwekea wastani ambao unaona inafaa kwa afya yake, lakini akaenda akarudisha akasema nahitaji uniongezee sukari. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikutana nayo, wateja wanataka sukari zaidi.
Na pia tunajaribu kutoa elimu kwamba sukari sio nzuri kwa afya. Wako ambao wanaelewa, lakini wako ambao anasema mimi nataka sukari, sina shida ya ugonjwa. Hii ni mojawapo ya changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni pale ambapo kwa sababu sisi tunaandaa vinywaji hapo hapo, kwa mteja akipiga simu anaandaliwa then ndo anapelekewa. Kwa hiyo tunampa dakika 10 anafikiwa ofisini. Wakati mwingine tunakuwa na wateja wengi zaidi. Sasa kila mteja akifika yeye anataka dakika 3 atolewe oda. Wakati mwingine anakuta wateja wamesimama wanasubiri, yeye anataka akifika apate oda yake hapo hapo. Sasa wakati mwingine wanakuwa kama watoto wanakasirika au muda mwingine anavumilia. Hiyo ni moja ya changamoto ambayo tunakutana.
Okay, mlishawahi kufikiria kuandaa labda kama semina fulani hivi kwa ajili ya watu mbalimbali ili kujifunza nao kuwa wafanyabiashara kama hivi, tofauti tu na kukaa mitaani kufanya shughuli ambazo haziwaingizii kipato?
Mwaka juzi, mwaka 2020 nilikuwa nikifundisha, nimefundisha pia wako mabinti mbalimbali, watu tofauti tofauti, na wengine wameweza kwenda kufungua matawi yao, wanafanya biashara, namshukuru Mungu kwa hilo. Na baada ya hapo kwa nilikuwa niko very busy na shughuli zangu zingine binafsi na kusimamia biashara yangu ipate kukua. Ila malengo yangu baada ya miaka kama miwili nitaanzisha kama chuo kwa ajili ya kuweza kuwafundisha, especially nahitaji kugusa zaidi vijana ili kuweza kuwasaidia waweze kuinuka, kujitegemea, kuachana na ile dhana mtu amemaliza chuo anasema mimi siwezi kwenda kuuza matunda, mimi siwezi kwenda kuuza juisi. Lakini kama nikimfundisha kwa njia ambayo ninafanya, anaweza kaona ni nzuri na ikaenda na level yake ya elimu, akafanya na akaweza kufanikiwa akatimiza malengo yake.
Okay. Umeshahudhuria kwenye majukwaa tofauti tofauti. Sasa wito wako ni nini kwa serikali kukuunga wewe mkono, labda kukushirikisha kwenye majukwaa, lakini pia wito wako kwa wateja, unatamani wateja wakuunge kwa namna gani ili wewe biashara yako iweze kukua zaidi?
Ndio, ninashukuru kwa hilo. Wito wangu ni ninaiomba serikali ipate kutuangalia zaidi vijana ambao tunasimama. Wako vijana wengi sana ambao tumeweza kuanzisha biashara, ziko ndogo ndogo, ziko ambazo zimeweza kukua, waweze kutushika mkono. Na mfano wakati mwingine tunapata wakati mgumu kuweza kupata mtu kukupa tenda, yani kupata tenda kwenye labda mikutano ya kiserikali, kwa sababu ndo unakuwa bado haujaweza, hawakuamini, yani haujaweza kupewa, hawajakupa kazi, kwa hiyo waone kazi yako. Ni vizuri pia waweze kufuatilia kupitia kwenye page zetu, lakini tunapoenda kuomba waweze kutusikiliza, na ndio njia yaweza kutusapoti tuweze kukua. Lakini pia kwa watu wengine, tuna wito wangu kwao ni kwamba waweze kuangalia biashara ambazo tunafanya, kama biashara hii ni biashara ambayo inagusa moja kwa moja afya. Mtu anapokunywa hanywi kwa ajili ya kujaza tumbo, lakini anakunywa kwa afya. Kwa hiyo ni vizuri waweze kutushika mkono kwa kutupatia kazi na sio kutuzuilia.